Tu uvumilie. Nilijua tu hawezi kuvumilia.
Asimamie kwa hapa kwa sababu hapa tutaanza kupishana pishana kama ng'ombe.
Ibana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Na kukaribisha kutizama maandalizi ya Pwagu na Pwaguzi Vol 4. Na leo tunaanzia kwa binti mrembo kabisa Muli, na niko hapa kuwafahamisha mambo usiyoyajua wakati tunashuti Vol 4 ya Pwagu na Pwaguzi. Kama unavyomuona Muli hapo, amevaa, amependeza, yuko zake amechili, anasubiria kushutiwa. Hizo nguo unazomuona alizovaa hapo ni nguo ambazo alibadilisha baada ya kuvaa nguo za kwanza na akawa hayuko comfortable, hadi director KP akamwambia hizo nguo mbona kama hauko comfortable, nenda ukabadilishe kisha uvae nguo zingine. Basi Muli bila hiana akaenda akabadilisha hizo nguo. Alivyorudi wadau Zebuu akamwambia, mbona hizo nguo hazijakukaa, hazijakupendeza, kwani usibadilishe uvae zingine? In short ilimkata hadi KP alivyokuja akamwambia shuti tu vaa hizo hizo. Basi ikabidi ashuti. Msikilize Muli, alikasirika kidogo, alitoka kwenye mchezo kidogo. Msikilize.
Mapenzi na msemi.
Kashindwa mpaka leo muda mrefu kweli nitajifunza
Nola hajafundisha jamani, mbona Nola vitu vyake hivyo?
Eh?
Nola vitu vyake hajafundisha.
au baba
Nola, kwa hiyo mshauri mwenzako.
Ile hapo natakiwa ile.
nini?
Wewe kwa pata poteo kwa unavaga nini?
Ya wewe mimi kwa sasa kitu.
KP wamesema hana tofauti na mtu aliyotoka radio ya Kiusadi.
Hmm?
Wamesema hana tofauti na mtu aliyotoka kule kijijini.
Mimi shati nimepata.
Haujapasi mikono.
Mimi pasi.
Bwana, wewe umepasi wapi mikono?
Ile hapa ngoja ninyanyuke.
Mikono hujapasi.
Kaa hapa.
Sasa tunabishana.
Ah.
Mbona umenuna?
Hujapasi mikono.
Umekasirika.
Mimi sitaki tubishane, mimi sasa unibishie kitu nimekinyosha.
Sasa hujanyosha mikono.
Yenyewe na ngoja ninyanyuke hapa uone.
Basi usinyanyuke baba, usinyanyuke.
Niacheni.
Kaa hapo. Haya boli.
Kweli unaona hii inajikunja. Hapo tunaona.
Nakuja tu kibaya.
Sawa, sijakataa lakini mikono
Inajikunja sasa msibishane.
Uswahilini tipikali. Chips unapewa bure, unauziwa kachumbari.
Nataka kubishana. Nice.
Usinune sawa, usikasirike sawa.
Mimi siwezi kununa.
Wakasirikaga hivyo wametaga mdomo.
kubadilisha umezingua kubadilisha bana.
Ninaanza mazoezi kwanza jamani.
Anaanza mazoezi. Nafikiri ni ya kukata tumbo. Anakuangana anaanza mazoezi.
Kila ngojeni. Siku zinazokuja mtu nione navaa nguo ndefu, mimi ndo wakumu.
Nola hajafundisha, Nola hajafundisha.
Sawa.
Vaa Nola vitu vyake hivyo.
Nora kuna nguo naye hawezi kuvaa.
Alikuja ameua huyu, kaenda kubadili.
Nora hawezi kuvaa tight.
Dada vipenzi.
Yote imekuwaje?
Sio mbona ulikuja umewaka tu.
Ni pale nashukuru hapo nimeshamaliza, nimeshakuja kukaa.
Asante pale shemeji.
Ushaanza kuhangaika. Siku hiyo kwa fikia haraka sasa.
Sasa Frank, shika script sasa, nani anafuata?
Karibu tena. Asante. Yule ndugu yako yuko wapi?
Eh.
Anataka
Nimemwambia.
Sasa si ndio mwambie aseme.
ndio maana
Nimemwambia.
Nini maana kana simu hapo?
Nimemwambia.
Ah.
asante, yule ndugu yako yuko wapi?
Basi jamani, ukafika ule muda wa kushuti, ule muda ambao watu wengi huwa wanasubiria kuona ni kitu gani kitatokea. Basi ulivyofika muda wa kushuti, wakaanza KP, Zebuu pamoja na Muli. Wakati huo kulikuwa kuna surprise, kuna binti mmoja ambaye ana uwezo mkubwa sana. Msiwe na haraka, msiwe na haraka, mtamuona huko mbeleni. Tuendelee kutizama.
Jambo yuko mzima kabisa wa afya, naenda kakae pale mwana shida. Nafikiri ndio kuna jambo ambalo tufanya tukutanishe kwa pamoja.
Kaa kwanza. Karuka anakwenda kukaa.
Acheni niwaibie siri, Zebuu alikuwa ajitahidi kulitamka kwa ufasaha jina la msanii mpya ili alizoee. Msikilize.
Namuitaita mara kwa mara hivi nikae kichwa jina la ajabu Sekulu. Tunsu, fanya haraka.
Basi jamani, mara mwenye jina lake akafika, Tunsu kama Tunsu. Okay, let's go.
Tunsu.
Tunsu mfuko kwa.
Mfuko kwa ndani.
Tukifika unasimama hapa, sawa? Unaanza kuongea kuhusu utasimamia hapa ili mimi nikija nikae, afu niambie kaa kwanza atakaa hapa.
Msalimie kwanza shemeji yako na sababu gani?
Si ndio ndo hiyo.
Atakuja atapita hapa atamsalimia.
Si ndio hiyo nasema ni akifika asimamie kwa hapa. Kwa sababu hapa tutaanza kupishana pishana kama ng'ombe.
Eh.
Kwa sababu penyewe ndo anatangulia kuingia ndani.
Basi bana, ukafika ule muda wa Tunsu kuonyesha uwezo wake. I say, aliwasurprise watu wengi. Watu wengi walishindwa kuvumilia kwa sababu alikuwa anachekesha.
Tutizame.
TV huku ni wangu.
Nilijua tu uvumilie. Nilijua tu hawezi kuvumilia. Nilijua tu hawezi kuvumilia.
Tunaanzia hapa.
Ndio basi toboi. Anaanza tu nje.
Ah, twende.
Nadhani mmeshuhudia ndugu mashabiki, Zebuu, KP, Muli wote wameshindwa kukaza, ilibidi wacheke kwa sababu wamezuia kicheko kwa muda mrefu sana. By the way, binti anachekesha, ana kipaji kikubwa, anahitaji support yenu sana ili aweze kufika mbali. Tuendelee kutizama.
Wow, mashallah. Wale TV huku ni wangu. Wadada, wale TV ni wangu. Yaani kule kwetu kijijini hatuna TV kama hii. Yaani TV ya leo mwenyekiti peke yake. Tuna TV yake dada ni ndogo, ukiwa unaingia na ringa anakwambia, "Wewe mbona miguu yako michafu hivi? Safisha kwanza ndio uangalie." Alafu tunaangalia hivi hivi hivi. Atuangalie hivi kama hivi. Hey, TV ni kubwa hivi. Jamani, dada sio kunikatisha. Yaani hapa nakwambia dada, sitabaki hapa siondoki.
Lulu.
Aha.
Alafu utaki kukaa kwanza.
Hebu salimia kwanza kwa
Ah, sitaki kukaa.
Wapi kwa sawa?
Haya.
Hapo unanipata baba?
Tuangaike.
Unanipata?
Tunsu.
Ah, mambo gani sasa hayo? Hiyo ID gani sasa?
Nakupata kidogo.
Sasa useme hata ni position kama vipi? ID gani hiyo hatupatani shehe?
Tuaminike.
Yale asoma ipatikana, wewe unapatikana, madam ndio asipatikana.
Ah, basi.
KP bwana. Eti sawa. Kwa hiyo hivyo ni sawa.
Wewe unaona unatumia tu kuonekana hivi.
Kwa hiyo madam akipatikana.
Unafikiri shida
KP binafsi.
Sasa kule huku kuna J ndio maana huku hawezi kuonekana. Mimi lakini hapa nisionekane jamani hapa. Hapo kuna J. Hapo tunamshuta hata peke yake.
Ukikaa hivyo naona wote. Ila ukinama hivyo ndio hapo nampata yeye.
Ah, sasa useme kaa hivi nitakaa hivi yule mradi unipate.
Ah, kaa hivyo.
Alafu kitu kingine
Okay, anyway, nadhani mmesikia KP alivyokuwa mbinafsi. Alidhani kwamba yeye hapatikani kwenye shot, lakini mwisho wa siku alivyogundua kwamba Zebuu ndo hapatikani, akasema okay, anyway, tuendeleeni kushuti. Mmemsikia lakini.
Action.
Tunsu. Kuwa na adabu basi, salimia watu kwanza.
Ah, nilisahau. Uko bwana shemeji.
Pia leo anamwangalia Zebu.
Sio hapa tuendelee.
Pia leo anamwangalia Zebuu na kumuonyesha ishara ya mikono kwa.
Twende twende.
Okay, nadhani mmejionea kile nilichowaambia kuhusu huyu binti. Ana kipaji kikubwa sana na watu wote huwa wanashindwa kuvumilia pindi anapozungumza kwa sababu anapewa skripti kwa maneno ya Kiswahili, anaziweka skripti kwa maneno yake na lugha nyingine tofauti na lafudhi nyingine, alafu anazifanya the best zaidi. I say apewe maua yake.
Kwanza. Sawa.
Hapo kuna kaneno kangu kuna kama nakacha.
Lakini dada, mbona unanikatisha? Hiyo sio heshima ya kwetu.
Eh.
Ah.
Nyanyuka. Action madam.
Anzia ulikuwa umesimama muda.
Action.
Tunsu. Salimia kwanza watu, ndio adabu gani hiyo lakini?
Ah, nilisahau. Uko ndio bwana shemeji.
Tunsu. Salimia kwa Kiswahili bwana.
Ah, dada, mbona unanikatisha? Hiyo sio heshima ya kwetu.
Ah, okay. Kama shida ni salama, mimi ni mzima, niko salama kabisa, niko vizuri. Mwanasheria, nafikiri tulikuwa tunamsubiri ameshafika. Twende kwenye pointi na kikao, twende kwenye pointi iliyotusababisha sisi tukutane hapa.
Okay, swala
No good. Hii madam anambia mkaa kwanza. Yule anakwenda kukaa ndo unaongea.
Ah.
Action.
Mimi nafikiri tulikuwa tunamsubiri ameshafika. Sasa twende kwenye pointi ambayo ilitufanya tukutane sisi hapa.
Lulu. Tunsu. Hilo jina mpaka nilizoee. Kakae pale kwanza. Pale pale.
Action.
Mimi nafikiri twende kwenye pointi ambayo ilitufanya tukutane kwenye hichi kikao hapa.
Tunsu. Njoo kaa kwanza.
Hapo kasema habari za kumrithisha mtu.
Ndio.
Mfugo lisi.
Kepi kasema sahihi naona.
Huko hutoipata?
Yaani unaweka nikuwekea script hapo, yaani unajikumbushia.
Kwenye simu.
Lakini kusoma huko na nani unaongea. Maana mwingine anaweza akasikia kitu alfajiri.
Sawa, Lulu, wewe jisikie.
Mbona iwaki?
Niangalie mimi.
Hebu angalia nani. Inawaka bana. Hii inaniogopa sana. Mimi ndo naweza kuiwasha peke yangu huko ndani.
Sawa, sijakataa.
Unabisha?
Ah, sibishi.
Sijabisha mimi.
Unawashaga wewe?
Ah, sibishi ni wewe unacheka.
Pablo anawashaga hii.
Ah,
Pablo anawashaga. Lakini Frank kimshinda anaitaga hapa.
naenda huko juu.
Inakujaga imewaka haijawaka.
Ah, sijai kuona imekuja huku imewaka.
Frank inawakaga wakaga.
Si hizi siku
Wewe Matilo unajikuta umeyapata tu, au sio?
Ah, mimi sijai kuona ameleta amekuja nayo huku.
zilizopita simegoma kwa hapa hii. Hii siku zilizopita simegoma kwa hapa.
Lini? Wewe umeedit hapo.
Eh?
Umeedit hapo.
Imegoma kwa baadaye wewe ndio umeiwasha.
Kuna Matilo alikuwa na edit.
Ah, alikuwa na edit.
Alikuwa na edit hapo.
Wewe ndio umeiwasha.
Kwenye PC yenu.
Na huko alikuwa anaditia, sasa sijajua na huko kama alikuwa anaditia.
Ah, wewe alikuwa na edit hapo, wote mlikuwa mna edit kwenye PC.
Huku imeeditia ofisini.
Ah, hii zile nyingine alikuwa anaditia huko ofisini huko.
Alikuwa na edit hapo, msaka mimi nasema mimi siwezi kuiwasha.
Ah, kuwasha unaweza, ingine hapa huwezi.
Pablo mwenyewe hawezi kuwasha hiyo.
Hiyo unaijua wewe mwenyewe.
Hii kila mtu anaweza kuiwasha lakini ikiwa imesha charge ndio huwezi.
Ugonjwa wake unaufahamu mwenyewe.
Eh.
Basi jamani, kama mnavyoona, kazi na dawa, kila tunapofanya kazi lazima mazungumzo ya tofauti na kazi yawepo, mabishano ya hapa na pale.
Mmemsikia mimi anasema kibandiko makande sasa hivi hayaivi.
Sio sana.
Yanaiva.
Action.
Sawa dada, mimi nimefunga, siongei tena. Okay, bila kutegemea mteja wangu amezaliwa.
Yaani inaanza asubuhi anamaliza.
Huyu ndo analisishwa. Unaniingia nini sasa? Hebu shemeji tulia basi. Ikifika zamu yako kuongea utaongea. Mimi naomba tuheshimiane. Twende.
Ke maajabu na dada, huyu ndo mnamrithisha?
Shemeji, hebu funga mdomo wako. Tulia basi. Ikifika zamu yako kuongea utaongea. Ah.
Hamna bwana shemeji, mimi nilikuwa nasemapo tu kwa sababu ninavyokuona nakuona laini laini, ndo najiuliza, je, una nguvu ya kumiliki hayo mashamba?
Shemeji, naomba tuheshimiane shemeji. Naomba tuheshimiane. Zebu, nitampasua mdogo wako.
Hebu funga sasa mdomo.
Haya dada, mimi nafunga.
Kuna script hapa. Kuna script pale unaongea.
Hapa sioni, yaani sioni.
Wewe nini? Ah, ulienda.
Napanda juu sijui.
Ah.
Maajabu.
Ehe, hapo hapo kwenye nguruwe. Jamani, shemeji si ni Muislamu?
Wewe tuheshimiane. Mimi sasa hivi ninavyoongea nimeshabadilisha dini.
Dorcas.
Lulu makubwa hadi
Nani? Okay. Twende.
Action.
Wewe tuheshimiane. Mimi hadi muda unavyoongea nimeshabadilisha dini. Sio Muislamu tena. Au baada ya sheikh nakuchanganya. Mke wangu mwambie.
Makubwa, umebadilisha hadi dini.
Yes. Na kuanzia sasa hivi eh?
Dori ingine.
Betri. Yaani vitu hivyo ni pamoja na farasi 200, ng'ombe 500.
Yaani hujui masaa.
Unakuwa na visoma tu hapa. Yaani unakaa kabisa unasoma hamna shida.
Unakuwa kama unapitia farasi 200.
Kama unavipitia hapo kuna farasi 200, ng'ombe 500 pamoja na nini 1000. Kwa hiyo yaani unasoma data hapa.
Action.
Soma kabisa, soma. Yaani soma. Soma hapa hapa. Yaani soma, unaonekana kabisa unasoma nini sawa sawa.
Ah, sawa.
Unaelezea yani data hizi unazosoma ni data ambazo unaziongea. Kuna namba namba hapo, yani so huwezi ukazitoa kichwani moja kwa moja. Nione mimi. Vitu hivyo ni pamoja na farasi 200, ng'ombe 500. Soma kabisa kilichopo hapa. Yaani unaonekana unaelezea takwimu ya vitu ambavyo viko hapa. Yaani PC haijaja kwa urembo.
Jamani, nadhani mmejionea kazi ya kushuti sio rahisi kama wengi wao ambavyo mnadhani, na kama mnavyomwona KP hapo alisimama kama director huku pia akiwa on set. Kwa hiyo alikuwa na majukumu mawili mpaka matatu akiwa on set. Let's go, tuendelee kutizama.
Nguruwe 200 na farasi 500. Yaani so nani takwimu hizo unazitoa, uzifiche kichwani, unazitolea hapa. Kwa watu ukikutana unasoma hakuna shida.
Lulu akimaliza wewe sawa.
Eh.
Akimaliza unashika wewe.
Na huo ukimya mnaouona hapo, walikuwa wakijaribu kupitia pitia script ili waone kama kuna mahali wameruka ama kuna mahala wamekosea ili waweze kufanya masahihisho au kufanya correction. Okay, let's go.
Twende.
Action.
Hapo kwenye nguruwe hapo. Shemeji wewe si ni Muislamu?
Wewe, hebu tuheshimiane basi. Mimi ninavyozungumza hadi sasa hivi nimeshabadilisha dini. Mimi ninavyozungumza hadi sasa hivi nimeshabadilisha dini. Sio Muislamu tena, naitwa John. Au hiki kibaraka chenu kinakuchanganya. Mke wangu, hebu mwambie huyo. Mwambie mdogo wako analetea maneno.
Makubwa. Mbadilisha hadi dini.
Yes, nimebadilisha dini na kuanzia sasa hivi siitwi Abdul Karim tena. Naitwa John Joseph.
Loli kisu kikenie mbongo.
Sasa jamani, hapo mwanzo kulikuwa na rasha rasha. Sasa mvua kamili ni hii hapa ambaye mnakwenda kuitizama sasa hivi. Nataka kila mmoja atakayetizama hii video mpaka mwisho atoe komenti zake kuhusiana na huyu binti. Mimi binafsi komenti zangu anajua. Komenti za wadau wengine kama KP Zebu anajua, na ndio maana yuko kwenye timu ya ushindi. Okay, let's go, nisikunyime uhondo. Hebu kamtizame binti uwezo wake.
Fideo! Wow! Loli Fideo fifinywamu. Yaani kule nyumbani kwetu kijijini. Ah, nimesahau kukumbatia.
Yaani dada hapo ndo uliponiweza.
Yaani hapo ndo nimeharibu sasa.
Na hapo alitaka yeye mwenyewe shoti irudiwe kwa sababu alisahau kumkumbatia Zebu, na yeye huyo huyo ndio aliyekumbuka, na shoti ikarudiwa, na ilivyorudiwa ilikuwa kama hivi.
Loli Fideo fifinywamu. Hivi video vikubwa. Yaani sisi kwetu kule kijijini dada, hamna video kama hivi. Na penye video anavyo tu mwenyekiti. Tena mwenyekiti mwenyewe hana mashariti, hana ringa huyo. Anasema hivi, Lulu, safisha kwanza miguu ndio uingie, utachafua. Tena tu video wenyewe ni tudogo, ukiangalia unaangalia na jicho moja hivi hivi. Hivi vikubwa. Yaani unaangalia na macho yote. Mashallah. Dada ameniweza. Jamani.
Tunsu. Hebu msalimie basi kwanza hata shemeji yako. Mbona unakuwa hivyo na adabu ya wapi?
Ah, cut. Cut kidogo.
Kasema Lulu.
Kajiita Lulu.
Lulu, kwenye nini ni majitu?
Umesema mwenyekiti anasema Lulu, osha kwanza miguu ndo.
Umesema mwenyekiti anasema
Ah, tu unajua kama kwanza nilisema hivi. Kwa hiyo nirudie.
Sawa.
Eh?
Utasema utajua tu kwenye hiyo.
Sio hapo sasa mwenyekiti kule anasema tusu.
Hiyo hiyo tu basi.
Kwa hiyo nishe tu Tunsu.
Alikuja kistyle hapo sasa.
Aseme tu hilo jina lake basi, yani kwenye hiyo tu.
Hapo tu kwa mwenyekiti.
Kwenye waidi uliongea pia. Uliongea ulisema tusu au Lulu?
Naenda ya kuiongea hiyo.
Ni sasa.
Akaongea hivi.
Hakuiongea kabisa hiyo. Hiyo kaiongezea.
Ah, stand by.
Nirudie.
Sawa.
Eh? Mwanzo mwisho.
Eh, hapo hapo.
Ah, mwenyekiti.
Hapo hapo anzia.
Hapo hapo mwenyekiti.
Mwenyekiti anasemaga Lulu. Safisha, Tunsu safisha miguu.
Action.
Yaani mwenyekiti kule nyumbani ananiambia Lulu, safisha kwanza miguu.
Ola, mwenyekiti ana masharti ulisema hiyo. Na penyewe ana masharti kama nini?
Stand by.
Utasikia Tunsu.
Action.
Hilo Tunsu hilo acha.
Action.
Ndio.
Wewe unabadilisha hilo jina.
Stand by.
Eh.
Action.
Na penyewe na masharti kama nini?
Ah.
Stand by. Action.
Yaani mwenyekiti ana masharti kweli, ananiambia Tunsu, safisha kwanza miguu ndio uingie. Tena video vyake sio vikubwa kama hivi, unaangalia hivi hivi na kajicho kamoja. Huku unaangalia na macho yote. Mashallah, dada umeniweza. Ah, nishaanza.
Sawa sawa, hamna shida.
Nimemaliza hiyo.
Hapo tushamaliza.
Sawa, hapo inatosha hiyo.
Haya.
Action.
Sogea sasa.
Ulianza kuchuma makochi hapo.
Utageukia utaanza kwa chini. Action.
Masofa, mashallah. Yaani dada umeniweza.
Tunsu, ndio adabu ya wapi hiyo? Salimia kwanza watu wakubwa.
Ha. Nilijisahau. Uko nile bwana shemeji.
Okay, kama mnavyoona iliwapa shida sana watu kulizoea jina la huyu binti kwa sababu alipewa jina lingine akati anaenda kushuti hiyo karakta. Miongoni mwa watu ambao jina liliwapa shida kulizoea alikuwepo Zebu. Hata yeye pia muhusika jina lilimpa shida sana kulizoea, akajikuta akawa anajiita jina lake la awali tofauti na lile ambalo amepewa.
Kule mwenyekiti.
Tena Lulu. Nasema tena Lulu japokuwa sio shoti yake. Hawezi kuzoea leo.
Kwa tayari shapika.
Thank you.
Twende.
Hapa anakuja kunisalimia huku. Shuti madam ile akaanza kusukwa pale. Uongo.
Madam kaa.
Okay.
Je. Baba. Tayari.
Ah, nilisahau. Ugonile mara shemeji.
Wewe Tunsu wewe. Msalimie shemeji yako kwa Kiswahili.
Eh.
Action.
Wewe Tunsu wewe. Hebu msalimie shemeji yako kwa Kiswahili bwana.
Dada, mbona unanikatisha? Unaweza ukasimamia hayo mashamba.
Shemeji, naomba tuheshimiane.
Tunsu. Hebu cheza kwa mdomo basi.
Haya dada, nafunga siongei tena. Hapo kwenye nguruwe hapo. Shemeji wewe si ni Muislamu?
Wewe tuheshimiane. Mimi sasa hivi nimeshabadilisha dini, naitwa John. Au iko kofia ndio nakupagaisha. Mke wangu, hebu mwambie huyo.
Maajabu, hadi dini umebadilisha.
Yes, nimebadilisha dini kuanzia sasa hivi siitwi Abdul Karim tena, naitwa John Joseph.
Loli dunia hizi ni ngafu. Maisha kama haya sijapataga hapo kabla. Basi nimebahatika leo nimeyapata.
Endelea na mambo yako.
Ah, madam kaendelea shughuli zake. Rudia.
Stand by.
Usinikatishe sasa.
Nianzie hapo kwenye nguruwe.
Kwenye nguruwe.
Action.
Ehe, hapo kwenye nguruwe hapo. Wewe shemeji si ni Muislamu?
Shemeji, naomba tuheshimiane. Mimi kuanzia sasa hivi nimebadilisha dini. Naitwa John. Hiki kibaraka sheki sikutishi hiki. Hebu mke wangu, mwambie huyu.
Makubwa, umebadilisha hadi dini.
Nimebadilisha kuanzia sasa hivi siitwi Abdul Karim tena, naitwa John Joseph.
Loli kisu kikili ni mbombo ngafu.
Okay, mimi nafikiri tuendeleeni jamani.
Tuendelee, tuachane naye huyu bwana. Anakuja kuvuruga mambo.
Mimi nakielewa, nashangaa mbona nakielewa.
Unaelewa?
Eh.
Tuambie anasema nini?
Hello.
Tuambie.
Basi hapo kama nakielewa kumbe Kinyakyusa.
Au unaongea?
Ah.
Ah, tuambie anaongea.
Kuongea ndo siwezi. Alafu kuitafsiri ndo siwezi, ila nakielewa.
Hamna.
Mnyakyusa.
Sikia. Ongeeni Kinyakyusa nisikie.
Nyakyusa country.
Ongeeni.
Na ningekuwa najua kilugha mimi wewe.
Tununu.
Ningemwambia kitu alafu ange.
Sasa ongeeni kama nasikia.
Ulinkafu.
Tayari.
Mwambie ulimbombo, ulinkafu.
Ha.
Kila kilichobaki.
Ndio tafsirie. Tafsirie, hamna neno baya sana, sio zuri.
Ah, wapi? Neno ubaya gani?
Sio swali la kuuliza mbele za watu.
Uko serious.
Pata mwenyewe baadaye nikutajie maana yake nini.
Sasa nguo lete ndo katamu.
Ngoda. Sio muhimu.
Hmm?
Mzima.
Ndio neno baya.
Sasa nizaje mimi mzima kani tupo hapa wote vile tunaonana hivi tena kusina swali la kijinga.
Alafu wewe unajua.
Swali la kijinga naona tuna kujibu nusu alafu sio swali la kijinga kama hilo. Hizo swali la maana.
Guys, kuna
Shit.
Hadi hapa sijamaliza.
Huko. Huko nishakushoot na madam.
Hii hata iko nzuri.
Sawa, tushoot huko.
Wewe
Safi kabisa. Amna, safi sana.
Haya, wabushi kwa kuja. Stand by. Action.
Ugonile shemeji?
Ndio nini?
Wewe msalimie shemeji yako kwa Kiswahili.
Dada, unanikatisha tu. Hivyo kwetu sio heshima.
Kama shida ni salamu, mimi ni mzima, niko poa, si jambo kabisa. Mimi nenda kakae mwanasheria. Nafikiri twende kwenye jambo lilofanya sisi tukae hapa kwa sababu tulikuwa tunamsubiri ndio huyu hapa ameshafika. Tusipoteze muda.
We, hem kaa kwanza.
Action. Haya, action.
Ndio mnamlisisha huyo kijana.
Shemeji tulia basi. Ikifika zamu yako kuongea utaongea.
Shemeji tulia basi. Ikifika zamu yako kuongea utaongea.
Na hata niangapo itoro shemeji. Ila ninachojiuliza nakuwa nawe mlaini mlaini, je, utaweza kweli kusimamia hayo mashamba?
Shemeji, naomba tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Zebu, mimi nitampiga huyu mdogo wako juu.
Hapo kwenye nguruwe.
Ngoja basi anani anajua.
Tafuta shot. Action.
Shemeji tuheshimiane. Mimi kuanzia sasa hivi nimebadilisha dini, sio Muislamu tena, naitwa John. Hichi kibaka sheki sikutishe. Mke wangu hebu mwambie.
Makubwa, umebadilisha hadi dini.
Nimebadilisha dini, si tena Abdul Karim bali naitwa John Joseph.
Loli
Kashote. Anza kumwangalia afu anza kujibu. Action.
Loli kisu hiki kile mbombo ngafu.
Okay, mimi nafikiri tuendelee mjadala.
Tuendelee, tuachane na huyo.
Kutokana na ugonjwa wa mteja
Nimeelewa mimi peke yangu. Na tafsiri.
Kufikia hapo na kuwa sina la ziada, nikushukuru sana wewe mtu wangu wa nguvu ambaye umeacha kazi zako, majukumu yako na kutenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia behind the scene. Asante sana.